Sio tu naombaomba. Akaja akamwambia, Bwana, kama ukitaka waweza kunitakasa. Walikuwepo watu wengi, wengine pale walikuwepo ni wagonjwa, wengine walikuwa na mashida yao, wengine walikuwa na mahitaji yao, lakini wao walipokuja walikuja tu wakawa wanamwangalia, eti umekuja kwangu mimi nina hela, alafu una shida na hela, nitajuaje kama una shida na hela nikupe hela eh?
Nikwambie.
Nabii nikwambie.
Sema inabidi uniambie. Na wakati mwingine hata kama mimi nikijua kwamba una shida na hela, kwa sababu hujaniambia, nitahisi kwamba hiyo shida ulionayo si ya muhimu sana. Lakini kama ni shida ya muhimu sana, utakapokuja ukakutana na mimi, utaniambia, nimekuja ndugu yangu, naomba nisaidie. Kama utakuwa na shilingi 10,000, kama utakuwa na shilingi 1,000, kama utakuwa na shilingi 500, naomba unisaidie. Umeelewa? Na pale unapokuja na lile hitaji lako, moja kwa moja najua kwamba una shida na pesa, na hata kama mwanzo nilikuwa ninajua, moja kwa moja najua kwamba ile shida ulionayo ni ya muhimu.
Ndio.
Kwa kama ni kitu kiko ndani ya uwezo wangu, nitachukua, nitakupa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Sasa huyu Bwana alipokuja, ni kweli Yesu alikuwa anajua kwamba anahitajika kutakaswa, lakini yeye alipokuja moja kwa moja akaenda na kunyooka, akamwambia Bwana, ukitaka. Kwanza maombi yake yalikuwa na imani ndani yake. Anasema ukitaka waweza kunitakasa. Maana ya neno ukitaka waweza kunitakasa, maana yake alijua kwamba Yesu ana uwezo wa kumtakasa ule ukoma, lakini kinachohitajika ni Yesu atake. Sijui kama naeleweka vizuri.
Amen.
Huyu ndugu alijua kwamba Yesu anao uwezo huo wa kumtakasa ukoma ule, lakini kinachohitajika ni Yesu atake. Kwa hiyo moja kwa moja alienda akamfesi na kumwambia, Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. Na Yesu akamtakasa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpendwa wangu, Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ana uwezo wa kufanya mambo yaliyoshindikana kwenye akili zetu.
Amina.
Na kwa hakika kabisa akifanya, Biblia inasema furaha, utafurahia, utazifurahia baraka ambazo Yesu anaziachilia kwako. Na utakapozifurahia basi moja kwa moja. Pia kuna mtu mmoja aliwahi kwenda kwenye nani ya mambo ya Freemason. Tuseme sharti lake lilikuwa ni kutoa kizazi chake, yaani atoe kizazi asizae. Kwa haraka haraka, kwa sababu alikuwa na shida ya kufanya nini? Ya kupata pesa. Sawa eh? Kwa sababu alikuwa na shida ya kupata pesa, aliona ni kitu cha kawaida. Lakini baadaye alipozipata zile pesa, akiangalia hapo pembeni haoni katoto kanakompigia kelele. Akiangalia nyuma haoni sijui nini. Akaona zile pesa kuwa ni kitu bure, hakina maana. Sasa anatamani bora azikose zile pesa alafu ampate nini? Mtoto. Sijui kama naeleweka vizuri.
Amen.
Lakini Mungu akikubariki, baraka zake zinakuwa ni dabo dabo. Sawa eh?
Amen.
Kuna wimbo mmoja tumesema katika somo letu hili tutakuwa tunautumia. Huyu aliyeimba wimbo huu akasema, shetani akikupa kitu, shetani akikupa kitu, ujue kuna kitu anataka kwako. Shetani akikupa chakula, ana shida na tumbo lako. Na akikupa furaha, maana yake anautaka moyo wako au anataka kukuondoa. Anakupa furaha ya muda mfupi, na mwisho wa siku jina linabadilika.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuzitafute baraka zinazotoka kwa Mungu. Baraka hizo zinadumu. Baraka hizo hazina majuto. Baraka hizo hazina maumivu. Badala yake baraka hizo zinatufanya sisi tuwe watu wa kufurahia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Lakini baraka hizo ikumbukwe kwamba tunazipata kwa njia ya kuomba. Lakini tunapoomba kuna kanuni. Kanuni namba 1 ni kuamini.
Kanuni namba 2 ni kuomba kupitia jina la Yesu. Kanuni namba 3 ni utakatifu, na kanuni namba 4 ni maombi yenye malengo. Unapokuja kuomba unakuja ukiwa unajua unakuja kuomba nini, sio unaombaomba. Ukikosa hizi kanuni, ukikosa haya mambo manne katika maombi yako, manake wewe ni mpayukaji, hata kama unaomba kimoyomoyo. Kama hauombi kupitia jina la Yesu. Kanuni namba 2, kama hauamini ya kwamba kile unachokiomba kupitia jina la Yesu kimekuwa cha kwako na Mungu amekupa au Mungu anaweza kukupa. Kanuni namba 3, kama ndani yako hakuna utakatifu. Na kanuni namba 4, kama maombi yako hayana malengo, kama yule mtu aliyekuja moja kwa moja na kusema Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. Na Biblia inasema Yesu akamhurumia, akamwambia nataka, takasika. Na baada ya hapo akatakasika na ukoma wake ukatakasika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akaondoka akiwa na furaha. Kama haiwezekani kuwa na haya mambo manne, maombi yako hata kama unaomba kimoyomoyo, wewe ni mpayukaji. Haleluya.
Amen.
Sijui kama naeleweka vizuri, eh? Nadhani unanielewa vizuri. Kama umekosa haya mambo manne kwenye maombi yako, wewe ni mpayukaji. Sasa nakushauri mpendwa, kataa kuwa mpayukaji kuanzia leo.
Amen.
Hakikisha maombi yako yanakuwa ni maombi ambayo unaomba kwanza, unaomba kupitia jina la Yesu. Namba 2, amini ya kwamba Yesu anaweza kufanya yale unayoyaomba. Namba 3, hakikisha utakatifu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Kataa dhambi, fuata maisha matakatifu ili Mungu akupende, na alafu pia atamani kusikiliza maombi yako. Alafu kanuni namba 3, hakikisha kwamba maombi yako ni maombi yenye point, maombi yenye malengo. Unaenda mbele za Mungu kuomba ukijua kwamba ninataka Mungu anifanyie A, B, C, D. Na ukishafika unamwambia Bwana, nimekuja, nina jambo hili, nina jambo hili, nina jambo hili, ninaomba unifanyie. Na huku ukijua kwamba nimemuomba Mungu jambo hili, maana hata akitenda utakumbuka kwamba hili nilimuomba Mungu siku ile amenifanyia. Ndio maana wakati mwingine tunakushauri unapoomba basi andika yale mahitaji yako, ili siku Mungu akifanya weka tiki ukisema hapa Mungu amefanya. Sio unaombaomba tu from nowhere, alafu Mungu akibariki haukumbuki. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja kwangu, nakumbuka miaka ile 2000 na kama sio 13 14. Alikuwa yeye kila akizaa anazaa mtoto wa kike. Ikawa imefika mahali kumekuwa na ugomvi nyumbani kwao. Akanijia akaniambia, mtumishi, mimi tena alikuwa ni jirani tu. Akaniambia, mtumishi, mimi nimekuwa na hii shida ya kuzaa kila siku nazaa watoto wa kike, na kila ninapozaa watoto wa kike sasa hivi hata kwenye ndoa kumekuwa na tatizo. Hivi ninavyokuambia, nimeambiwa nikizaa mtoto mwingine wa kike niondoke. Nikamwambia basi sikiliza nikwambie, kuanzia leo itakapotokea umepata ujauzito tena, mtoto utakayempata atakuwa ni mtoto wa kiume. Nikamwombea. Baada ya hapo akawa ameondoka. Kilichokuja kutokea miaka kadhaa, mi kweli nikaondokaga, tukapotezana. Siku ni siku tukaja kukutana, nikamwambia vipi? Mimi ndo nikakumbuka. Yeye wala hata kumbukumbu hana tena. Kaambia vipi sasa tena? Mtoto wako sasa hivi ulipata mtoto gani? Akaniambia yani nakwambia nilipata mtoto wa kiume, sasa hivi nyumbani pale ni amani. Hakumbuki. Nikamwambia nakumbuka siku ile tuliomba na wewe. Ndio anakuja kumbuka, hivi kumbe kweli. Sasa kama mtu hauwezi kukumbuka kwamba kuna wakati uliomba jambo fulani, hata Mungu akilifanya hautajua kama ni Mungu amefanya, utajua ni kawaida tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lazima tunapokuwa na maombi au tunapokuwa tunaomba tufuate kanuni.